Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wafuatiliaji wa Najat TV Online, leo insha Allah tunaondoka katika darasa letu la 11, Adarasu hadi ashara, darasa la 11, baiti nyumba yangu, baiti nyumba yangu. Hadha baiti, hii ni nyumba yangu. Baiti amama masjidi, nyumba yangu iko mbele ya msikiti. Baiti amama masjidi, nyumba yangu iko mbele ya msikiti. Baiti jamilun, nyumba yangu ni nzuri. Fihi hadiqatun saghiratun, ndani yake kuna bustani ndogo. Hadhihi ghurfati, hichi ni chumba changu. Kama tunavyoelewa kwamba ghurfa ni sifa ya kike, kwa hiyo ismu ishara yake itakuwa ni ya kike. Hadhihi ghurfati, hichi ni chumba changu. Fiha, walhau ni dhamiri, hiyo ha ni dhamiri na fi ni harfi. Fiha yani fil ghurfa, anamaanisha ndani ya chumbo, ndani ya hicho chumba. Fiha nafidhatun kabiratun, ndani yake kuna dirisha kubwa. Wa mirwahatun jamilatun, na kuna feni nzuri. Hadha sariri, hichi kitanda changu. Wa hadha kursiyi, na hichi ni kiti changu. Wa hadha maktabi, na hii ni ofisi yangu. Saati wa qalami wa kitabi ala almaktabi, saati wa qalami wa kitabi ala almaktabi. Wa haqibati tahta almaktabi, na mkoba wangu uko chini ya meza. Nafidhatun ghurfati, dirisha la chumba changu. Maftuha, ni lenye kufunguliwa. Akhi wa ukhti, ndugu yangu pamoja na dada yangu. Tunajifunza yau almutakallim, ye ya mzungumzaji, ipo kama dhamiri mutakallim, ina muonekano wa ile dhamiri mutakallim, na ndiyo heading fiqratu raisa ikasema baiti, nyumba yangu. Tamam. Hadhihi ghurfatu ukhti, hichi ni chumba cha ndugu yangu. Umeona, kaondosha ile ayau mutakallim, badala ya kusema hadhihi ghurfati kasema hadhihi ghurfatu akhi, hichi ni chumba cha ndugu yangu. Watilka ismu ishara lilba'id, na kile ghurfatu ukhti ni chumba cha dada yangu. Ghurfatu akhi, chumba cha kaka yangu, kabiratun ni kikubwa. Wa ghurfatun ukhti, na chumba cha dada yangu, saghiratun ni kidogo. Ghurfatu akhi, chumba cha kaka, kabiratun ni kikubwa. Wa ghurfatu ukhti, na chumba cha ndugu yangu, saghiratun ni kidogo. Ghurfatun akhi amama ghurfati, chumba cha kaka yangu amama ghurfati, kiko mbele ya chumba changu. Wa ghurfatu ukhti, na chumba cha dada yangu, amama almatbakhi, kiko mbele ya jiko. Li akhun wahidun ismuhu Osama, ninaye ndugu mmoja wa kiume jina lake anaitwa Osama. Walia ukhtun wahidatun, pia ninaye dada mmoja au ndugu mmoja wa kike, ismuha Suade, jina lake anaitwa Suade. Abi wa ummi fi tilka ghurfa, baba na mama wapo katika chumba kile. Ghurfatun kabira, chumba kile kikubwa. Abi wa ummi fi tilka ghurfatun kabira, baba na mama wapo katika chumba kile kikubwa. Ana uhibbu abi wa ummi, mimi nampenda baba na nampenda mama. Ana uhibbu abi wa ummi. Wa uhibbu akhi wa ukhti, na nampenda pia kaka yangu na ndugu yangu wa kike. Tamarinun, Mazoezi. Iqra waktubi, soma na uandike. Man fi hadha albayt, nani aliyeko katika nyumba hii? Akhi, isma jayidan, hebu sikiliza vizuri. Taalamna ma, tumejifunza herufi ile ma, na leo tunajifunza herufi man. Anasema man laysa ma, man fi hadha albayt, nani yupo katika nyumba hii? Na kwa sababu nyumba ina sifa ya kike, afwan, ina sifa ya kiume, na kwa sababu nyumba ina sifa ya kiume tunasema fihi Hamidun, oh, ndani yake yupo Hamidun. Madha fi haqiba, kuna nini ndani ya mkoba? Madha fi haqiba, kuna nini ndani ya mkoba? Kwa sababu haqibatun ni sifa ya kike, hatuwezi kusema fihi, tutasema fiha, ndani ya mkoba, kitabi wa qalami wa daftari. Kuna kitabu, kuna kalamu, kuna na daftari langu. Sawa. Man fi sayara, nani aliyepo ndani ya gari? Na kwa sababu sayara ina sifa ya kike, hatuwezi kusema fihi kwa sababu haun ile huwa ni dhamiri ya kiume. Kwa hiyo utasema fiha, ndani ya hiyo gari, abi wa ummi wa akhi wa ukhti, kuna baba na mama, kaka pamoja na ndugu yangu wa kike. Man fi masjid, nani aliyeko katika msikiti? Man fi masjidi jami'atul an, nani aliyepo katika msikiti wa chuo sasa hivi? Ma fihi ahadun, hakuna ndani yake yoyote. Oh, ma fihi ahadun, tumesema ma fihi ahadun, hatukusema ma fiha. Man fi hadhihi alghurfa, nani aliyeko katika hichi chumba? Ghurfatun ni sifa ya kike, idhan tutasema fiha almudarris, ndani yake yuko mwalimu. Iqra. Uhibbu abi wa ummi, nampenda baba na mama. Uhibbu zamili, nampenda rafiki yangu. Uhibbu llaha, nampenda Allah. Uhibbu lughata alarabiyya, naipenda lugha ya Kiarabu. Uhibbu akhi wa ukhti, nampenda kaka na ndugu yangu. Uhibbu ustadhi, nampenda mwalimu. Uhibbu nabiya sallallahu alayhi wasallam, pia nampenda nabii, rehma na amani zimshukie juu yake. Mfuatiliaji wa Najat TV Online, tunakuomba usisahau tu kusubscribe, kushare, kucomment channel yetu ili kuweza kuwafikia na wengine. Shukran jazila wa barakallah.